Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo darasa zuri na darasa la leo linasema unapohisi haya saba ndani yako, jua majira yako yamefika kiroho. Unapoona haya mambo saba ndani yako, jua majira yako yamefika. Ni majira ya badiliko, ni majira Roho Mtakatifu anataka uanze kuwa wa tofauti. Cha kwanza ni hatia ya kutaka ubadilike. Ulishawahi kusikia hatia ndani yako? Mfano, ulikuwa unafanya vitu visivyompendeza, ulikuwa hausamehi, una uchungu, unatenda matendo machafu, au hauwasaidii wahitaji, au maisha yako yameenda nje kabisa na mapenzi ya Mungu. Sasa hatia inakuja ndani yako unapotaka kufanya kitu kibaya, kuna hatia na mashtaka yanatokea ndani yako. Hilo ni sauti inayohitaji ubadilike. Kwa hiyo unapohisi hayo, jua ni majira yako sasa yanahitaji ubadilike. Wengi wanapingana na majira yao, lakini neno linasema kila jambo lina wakati wake. Lakini pia neno linasema kwamba kila mtu kuna wakati na bahati vinampata kila mtu. Sasa ukikwepana na wakati na bahati yako, basi utazidi kuumia. Cha pili ni maswali ya kwa nini haya bado yananitesa. Kuna wakati kwenye maisha yako unaweza kukubaliana na matatizo, useme mimi nimeumbika kwa haya. Lakini ukifika hatua ya maswali ya kujiuliza kwa nini haya yanaendelea kwenye maisha yangu, kwa nini haya yasibadilike, kwa nini haya yasitoke, kwa nini haya yasizidi kukaa kwangu. Ukiona umefika hiyo level, jua ni majira ya badiliko. Lakini tatu ni hofu inaanza kupotea. Ulikuwa unawaza mabaya juu ya maisha yako, ulikuwa una hofu ya mambo mengi. Hofu inaanza kupotea, unaanza kujenga ujasiri, unaanza kuthubutu. Ukiona hali hiyo imeanza kuja kwenye maisha, jua ni majira ya badiliko yameanza kugonga mlango kwenye nyumba yako. Lakini nne ni nguvu ya kupuuza wanafiki na kuwa waliokukosea kwenye maisha yako. Kuna wakati ungependa ugombane kwa sababu kuna watu wamekusema vibaya. Kuna watu wameleta vita ambayo wewe mwenyewe umewatendea mema, lakini wamekulipa mabaya. Kuna wakati unatamani ubishane, utukane, ugombane, lakini inapofika hatua wewe unaanza kupuuza hayo. Una nguvu ya kuwasamehe na kuachilia. Una nguvu ya kusonga mbele hata katikati ya vita, katikati ya majaribu, katikati ya vikwazo. Basi ni majira yako ya badiliko na usirudi nyuma katika safari hiyo. Lakini tano, unakuwa na kiu ya kutafuta kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Unaanza kushughulikia kusudi lako. Unapambana kulijua, unapambana kujijua wewe ni nani, kwa nini uko duniani, nini ufanye kimpendeze Mungu, maisha yako baada ya hapa ni nini. Kwa hiyo kuna vitu vinaanza kuzunguka kwenye moyo wako, kwenye fikra zako na kwenye mawazo yako. Ukigundua haya, jua ni majira yako ya badiliko yamefika, unatakiwa uanze kuyafanyia kazi. Lakini sita ni kiu ya kutembea katika haki na katika usafi na katika utakatifu. Unasikia kiu hiyo. Uliishi maisha labda ya dhambi, uliishi maisha ya chuki, ya kinyongo, ya hasira, ya kutosamehe, ya kutenda matendo mabaya au ya udhalimu katika biashara, katika kazi au katika huduma. Sasa majira yanafika, kiu ya kutaka haki na kutembea katika usafi inaanza kugonga mlango kwa nguvu. Ukisikia hicho kitu kwenye maisha yako, jua majira yako rafiki yangu yamefika. Saba na mwisho, huruma kwa wasiojiweza inaanza kukutawala na kukulazimisha na kuongezeka. Unapopita kwenye mhitaji, unatamani ufanye kitu. Wanapokuwa watu wanaoonewa, unataka ufanye kitu. Ukisikia hiyo kiu na hali hiyo, jua ni majira ya badiliko na ni majira chanya kwenye maisha yako. Usiache kututafuta na kuzidi kufuatilia mafundisho haya. Yamebadili maisha ya mamilioni ya watu, lakini vitabu vyetu pia vimebadili maisha na mamilioni ya watu wengi duniani. Ndani ya muda mfupi utapata vitabu popote pale ulipo, lakini pia usiache kulike, kushare, kucomment ili watu wengi wajifunze na watu wengi wapate badiliko kwenye maisha yao. Nawapenda. God bless you.
Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.